Kata Utete.
Kituo hiki kilianzishwa kufuatia ombi la wananchi wa kijiji cha Wenda, na eneo hili tulipewa na Mzee Gaudensio Malangalila na familia yake lenye ukubwa wa square mita 26,668 ambapo ni sawa na ekari 7. Tunawashukuru kwa ukarimu wao. Kituo kilianza kutoa huduma tangu mwaka 1998 kikiwa kama zahanati kwa kutumia nyumba ya Mzee Gaudensio Malangalila. Kituo kilisajiliwa rasmi na Wizara ya Afya, Wazee na Ustawi wa Jamii tarehe 31 mwezi wa 7 2008 kuwa kituo cha afya kwa usajili wa namba 111231. Huduma zitolewazo ni huduma za kinga, chanjo kwa watoto, huduma za uzazi RCH, huduma za wagonjwa wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi CTC, huduma za maabara, huduma za macho, huduma za kinywa na meno. Pia tumefanikiwa kuongeza huduma mpya ya upasuaji ambayo tunaizindua leo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ya kituo: kuboresha huduma za afya kwa kuongeza vifaa tiba na kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa za afya kwa wakati; kuongeza huduma za afya ya kinywa na meno; kujenga jengo la upasuaji mkubwa ambalo leo linafunguliwa rasmi; kununua vifaa tiba kwa ajili ya upasuaji mkubwa wa chumba kimoja; kuanza kwa ujenzi wa jengo la maabara. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kituo kinakabiliwa na changamoto zifuatazo: upungufu mkubwa wa watumishi, yaani madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara, macho, meno, mazoezi tiba na wafamasia; ukosefu wa wodi za upasuaji na wodi ya wazazi; ukosefu wa jengo la kutolea huduma ya afya ya uzazi baba, mama na mtoto, yaani RCH; ukosefu wa jengo la dharura, yaani emergency department; ubovu wa barabara kutoka barabara kuu kuja kituoni, eneo ambalo ni mita 900.
Lakini pia Baba Askofu, nikupongeze sana wewe na Kanisa Katoliki. Najua sio Wenda tu peke yake. Kwenye mkoa wetu wa Iringa mnafanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya, mnafanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Hongereni sana Baba Askofu. Lakini pia nimesikiliza risala ya sister na nimemsikiliza kiongozi wa mila. Kiongozi wa mila yeye amesema jambo kubwa moja ambalo na sister alisema ni barabara ya kuja hapa hospitali. Nimekuja na rasi. Na matarajio yangu rasi na mkurugenzi, nataka mumlete mtu wa TARURA hapa aje angalie aone tunafanya nini kuboresha barabara hii. Lakini yale yote ambayo sister umeyasema ambayo yako ndani ya uwezo wetu, nikuhakikishie tunakwenda kujipanga serikalini, tutatekeleza wajibu wetu.
Wananchi tumefurahi sana Miaka ya 70, 80, 90 ilikuwa huwezi kupata huduma kubwa katika vituo vya afya, lakini tushukuru sana wamishonari masista wa Teresina ambao walianzisha hapa kama huduma ya zahanati, lakini baadaye kadri huduma zilivyohitajika ndivyo tulivyopata wazo la kupata kuwa kituo cha afya. Kadri muda unavyokwenda tunaona spidi inavyokuwa kubwa, jamii namna ilivyohamasika, lakini huduma zinavyotolewa, hiki kituo kikaanza kushindanishwa na vituo vikubwa pamoja na hospitali yetu ya rufaa ya Iringa na hospitali nyingine kama hospitali teule. Sasa hatua hii ni ukombozi mkubwa sana. Kwanza ukizingatia halmashauri ya wilaya ya Iringa ina majimbo mawili na hospitali ya wilaya iko Igodikafu kilomita karibu 90 kutoka hapa, lakini halmashauri yetu ya wilaya iko hapa Ihemi kilomita 5 au 6. Nini kitatokea? Wale watumishi wa umma ambao watakata rufaa na wanabima hawatatakiwa tena kusafiri kwenda Dar es Salaam wala Dodoma. Watapita hapa, watapata huduma zote za madaktari bingwa, na ikishindikana wataenda hapo Ipamba, kuna CT scan. Unaona mambo yanavyoungana. Kwa hiyo ukanda huu pamoja na barabara kuu ya Tazam, hii barabara ya Misri mpaka Afrika Kusini, pamoja na yale yanayotokea ya ajali, sasa utakuwa ni ukombozi mkubwa sana.